Ni afisa wa mahakama, mahali pake pa kufanya kazi ni mahakamani. Ni ajabu mtu hajui wakili huyu ametumia zaidi ya miaka 10 ili kuqualify kuwa pale mahali alipo. Wakili wamekuwa wakipigwa, wakibughudhiwa, wakipuuzwa kwa namna isiyovumilika. Na mambo haya yamekuwa yakifanywa na jeshi la polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimejaribu kwa muda mrefu kukaa kimya, leo lazima niseme. Nimeingia ofisini, mwanachama wangu mmoja akauawa. Jeshi la polisi likabeza kifo kile na kumwita mlevi. Aliyemuua anajulikana, hajaguswa wala kuhojiwa mpaka leo. Dr. Masanja wa chapter ndogo ya Manyara. Jana kimetokea, juzi kimetokea kitendo kisichokuwa cha kawaida kwa wakili mwenzetu, Wakili Mahinyila, akiwa kwenye nguo na uniform ambazo hazihitaji utambuzi kwa sababu zinajulikana. Amevamiwa na watu ambao hawajulikani ni akina nani kwa namna walivyovaa, bila kufuata taratibu za kimahakama, wakamtoa eneo lake la kazi ambalo ni ndani ya mahakama na kumpiga mithili ya muhalifu, ambao bado hatuamini kwamba hata muhalifu ana haki ya kupigwa, lakini nasema walivyokuwa wakimshambulia walikuwa ni kama wanashambulia muhalifu. Mheshimiwa. Kwa hiyo sisi kama TLS, japo tunatambua mchango na ushirikiano mkubwa tulionao na serikali, hatutakaa kimya mpaka askari hawa wakinyoe kikombe walicho